Na unaandaa album.
Yes.
So far mpaka sasa hivi imefikia wapi?
Albamu yangu mimi nishamaliza kusema kweli, hakika. Nimemaliza nayo mkononi, natembea nayo hapa. Natamani ni release hata saa hizi, lakini nimeipa. Unajua kipindi hichi tupo kwenye kuelekea kwenye uchaguzi. So mimi albamu yangu nataka niandae kwenye ukubwa sana. Ndio maana nataka niache uchaguzi upite, watu wakiwa wanasherehekea kupata rais wetu wa awamu nyingine tena ya miaka 5 inayofuatia. Nafikiri utakuwa wakati mzuri na mimi wakiwa wanasherehekea na albamu yangu. Wewe unaonaje idea hiyo?
Idea nzuri. Na album ina ngoma ngapi?
Nyingi lakini chache. Nikisema nyingi zinajitosheleza. Nikisema chache maana yake hazitakuboa. Nikisema nakuwekea nyimbo zaidi ya 15, 16, hii sio huwezi kusikiliza zote. Hata kidogo.
Mimi naweza kusikiliza.
Unaweza kusikiliza zote lakini usizipende hata kama zote kali. Nataka nikuwekea nyimbo chache tu alafu uzipende, ukaenjoy yani.
Kwa itakuwa na nyimbo kama ngapi?
Chache tu. Tufanye 10 hivi, 11, 8. Yaani tukae humo.
Na.
Na nyimbo nyingi zinafika hata 18. Lakini nataka ni hizo nyingine tuondoe, tutafutie kama 10 au 8 kali, unaonaje? Yaani watu wakazipenda hizo.
Lakini mimi sijui kama umeshawahi kutoa ngoma alafu watu wasiitike Mbosso.
Na kuelewa. Mimi sitaki niwachoshe. Yaani mimi nikitoa nyimbo nyingi, najua mtazipenda zote. Nataka niwekee nyimbo chache na mzipende. Yaani chache alafu ziwe mawe. Ushaikuwa na labda na watoto wengi. Lakini kwenye safari ukachukua watoto wako kadhaa ukajua hapa nikienda nao ni boya walia wafanyeje. Lakini ukichukua watoto kama wengi, wengine watakulia, utashindwa kuwalea wote kwa pamoja. Nataka niandae mawe kadhaa tu ambao watakuwa makali.
Na kwenye album tutegemee kutakuwa kuna collab, kutakuwa kuna
Course yes. Albamu ikikosa collab sio albamu hiyo tena. Hiyo itakuwa sijui nini hiyo, itakuwa albamu yako.
tumezoea kwa sababu ngoma zako nyingi Mbosso unaimba mwenyewe.
Kwa sababu watu wengi wanakimbia nyimbo zangu.
Kwa nini?
Sijui hawapendi kuandika sana.
Hiyo ni mpya, yani ukimfuata msanii mfanye collab anakataa au?
Okay. Nikueleweshe vizuri. Mfano, mimi napenda sana nyimbo za kuandika sana. Sana sijui nani. Kwa hiyo nikimuona mtu amekuja kuandika kuimba kwenye nyimbo yangu afu hajaimba vizuri, namtoa. Ai, nakwambia.
Hicho kitu lakini kimeshaletaga shida sana.
Sana wewe, baadhi ya watu ishatokea, lakini mimi nakwambia kweli, nakwambia hujaua bro. Hujaua yani. Yaani hujaua. Kwa sababu hujaua, bora tutafute ngoma nyingine, ila hii acha nirudishe verse ambayo ilikuwa. So mimi nikiandika nyimbo hii nakuwa tayari nishamaliza verse zangu zote.
Ile huyo akumpa collab inakuwa kama plan B.
Nakupa plan B, mwanangu unaweza kuwa haina ua. Usipoua nakwambia kweli mwanangu. Ua au chukua verse yangu. Ukikataa na ile verse yangu na basi acha.
Na hilo unalizingatia kwenye nyimbo zako tu au hata kwenye nyimbo ambazo wewe unashirikishwa?
Mimi nyimbo ukinishirikisha nafanya juu chini ni uwe. Yaani mimi siwezi kukubali eti uniitwe nyimbo yako. Wewe mwenyewe umeimba vizuri afu mimi nikakuharibia nyimbo. Ndio sasa leo unaona nyimbo kama Futa ya Bahati nikatia verse kali, watu wakapenda. Nyimbo kama ya Tanasha Donna inaitwa Love, nimeimba vizuri watu wamependa. Kuna wimbo wa msanii mwingine kutoka Kenya anaitwa Susumila, unaitwa Sonona.
My favorite song.
Nimeimba umelopoka mwenyewe hapo kama kiti vile unataja jina. Sijui umeelewa. Ndio hivyo, yani manake unapopewa nafasi itumie, waonyeshe watu kwamba naweza kufanya zaidi na hapo.
Mbosso ndo msanii pekee WCB ambaye anaweza kufanya show ya live vizuri na akamgusa mtu. Yani hata kama mtu alikuwa anaangalia kwenye TV anasisimka. Comment kama hii ukiiona au kama umeshawahi kusikia waga unaipokeaje?
Sipendi kwa sababu wasanii wote wa WCB tunaimba vizuri kwenye live band. Kama wamepata nafasi wafuatilie watatuona. Kila msanii wa WCB anaimba vizuri kwenye live band. Sema mimi nimekulia kwenye live band. Kwa mtu akiniona naimba live band leo ananikumbuka Mbosso ya Moto Bendi. Anaona bwana dogo ndo huyu, yani inakuwa unani double. Ndio unanipenda kwa njia hiyo. Ila wasanii wote wa WCB wanaimba live band.
Hiyo kauli ilisemwa sana siku ile ambayo Zuchu alifanya ile Asante na shukuru Mlimani City ulivyopanda wewe na hasa ulivyoimba ule wimbo wa Nadekezwa. Ningekupa ile ya kulalamika sana. Comment zikaja hizo nyingi sana kwamba Mbosso ndo kamsaidia Zuchu, Mbosso ndo kamsaidia Zuchu.
Hapana, Zuchu alifanya show yake nzuri, aloiandaa kwa ukubwa, kila mtu aliona Zuchu alijiandaa. Na mimi nikafanya kile ambacho nimekiandaa. Kawaida nilichojifunza kwa mashabiki, mtu akianza show, akija mtu mwingine yule anaokuja ndo namuona akafanya vizuri. Ila Zuchu alifanya na vizuri kwa nafasi yake, na mimi nilifanya vizuri kwa nafasi yangu.
Kitu ambacho watu wengi wanajua, Mbosso ni mwandishi mzuri sana.
Na sijui tangu umeanza kuimba kuna mtu ameshawahi kukuandikia wimbo.
Hapana.
Labda hiyo ndo kwa mara ya kwanza nisikie.
Hapana, mimi sijawahi kuandikiwa. Mimi naandika mwenyewe nyimbo zangu zote. Naandika mwenyewe nyimbo, naandika mwenyewe script za videos. Itokee kuna sehemu natakiwa nishaurike kwa sababu mimi binadamu, hiyo gari yenyewe ikitembea sana inachoka. Kwa hiyo binadamu na kuna muda unachoka. Unaweza kaandika wimbo, kapeleka ofisini kaambia wenzako labda kushauri hapa na hapa, unaonaje hapo? Mtu akwambia toa hichi weka hichi. Una kifua. Mbona nimekukia Tanga fresh hapo.
Jamani, balazi.
Niko vizuri, niko serious.
Mbosso, haujawahi kuandikiwa, lakini kwa upande wako wewe umeshawahi kumwandikia mtu wimbo? Tamani kujua.
Zamani sana. Zamani sana nakumbuka hapo baada ya Moto Bendi kuvunjika. Kwa ilikuwa ndo biashara yangu ambayo ilikuwa inanipa hela hiyo kabla sijasaini Wasafi.
Kwa hiyo ni package kubwa sana kumbe. Unaweza usiimbe na ukaendelea kupata hela.
Of course ya unapata hela nzuri tu. Ukimpata mtu smart ambaye analipa vizuri. Ila kuna watu wengine mieyusho sana. Sana ni wanakata.
Lakini kule kwenye Ashua kama tunasikia kuna mikono ya Mbosso Mbosso fulani hivi.
Hapana. Sure ni wimbo ambao kila mtu aliandika verse yake kwa wakati wake. Tena tumekuta kila mtu alimaliza kwa muda wake. Huu kati ya muda huu na huu kati ya muda huu, tukaja kukutana mwishoni tu tunafanya mastering basi.
Tumalizie malizie na hivi ambavyo vinaendelea sasa hivi mitandaoni. Vingi sana vinaendelea Mbosso, vinaweza visikuhusu wewe direct, lakini vikamhusu mtu mwingine ambaye anakuhusu wewe pia. Mbosso umetambulishwa Wasafi, tuliona. Rayvanny alitambulishwa, tuliona pia. Lavalava. Kwa nini unahisi Zuchu utambulisho wake umekuja na maneno mengi sana?
Maneno yapi? Mimi mbona naona fresh, yani unyama mtupu.
Yaani maneno mengi mara Diamond atakuwa anafanya nguvu kubwa sana kwa Zuchu kwa sababu ni mwanamke wake na nini. Najua hivyo utakuwa umeviona. Hii swala la Zuchu kwamba anatembea na Diamond, ndio maana Diamond amefanya uwekezaji mkubwa sana kwake.
Ngoja kama utakuwa na kumbukumbu nzuri ukifuatilia interview zangu za nyuma. Mimi nilianza kumzungumzia Zuchu kabla hata bado hajaanza kutambulishwa. Zuchu ni msanii mmoja wa kipekee sana katika nchi yetu ambaye kwa upande wa wanawake ni msanii anaweza kuimba na kuandika mwenyewe. Hivyo unanielewa vizuri. Na usisahau chimbuko la Zuchu ni la mama yake ya Khadija Kopa, kaka yake Omari Kopa. Sifahamu kuhusiana na baba yake sana, sio Mungu. Pengine hata baba yake naye ni mwanamuziki, anaimba muziki. So ni mtoto ambaye amekuwa kwenye familia ya muziki. Ukiniambia nabebwa hilo nakubishia hapa. Anaimba vizuri, anaandika vizuri, umeona ana mashairi mazuri. Leo ukipata hata nafasi ya kukaa naye hapa, ukimletea hata beat anakuandikia wimbo mzuri hapa hapa. Mimi siamini kwenye kubebwa, talent ndio inambeba mtu. Unaweza ukabebwa na usibebeke.
Kwa hiyo issue ya kwa mfano kama ushai kupata nafasi ya kukaa na Zuchu, hii issue ya watu wanamwataka. Wewe utakuwa unatembea na Diamond. Kwa nini hii imekuwa hii?
Of course inamkata yani. Inamkata sana kwa sababu yeye anapambana kwa kadri ya uwezo wake kwa prove watu kwamba ni kiasi gani ana talent. Watu waendelee kumsupport kwa ukubwa. Lakini ikitokea miesho kama hata ingekuwa mimi ningekukata, hata ungekuwa wewe ningekuboa.
Na sasa baada ya kuongea watu wameongea sana wakaona waachie na ngoma. Ikazidi kuleta maneno. Unapataga nafasi ya kuongea na Zuchu labda hivi vitu mimi nimeshavipitia. Nimeshafika muda nikatukanwa sana na nini, calm down na nini.
Mwanzoni mwanadamu yoyote anapokutana na kitu ambacho hajawahi kuki-experience before kinamtoa kwenye hali yake ya kawaida. Zuchu anakuwa na sasa hivi ndo anakuwa. Yaani sasa hivi ndo anakuwa kabisa kwamba anakuwa. Ndio maana anakutana na maneno. Huwezi kukua bila kukutana na maneno. Yaani huwezi kukua. Mimi kipindi natambulisha Wasafi nilikuwa naonekana garasa. Wasafi yani sijui Wasafi wamemchukua huyu wa nini? Lazima ukutane na maneno yakatisha tamaa. Maneno ya kukuboa lazima ukutane nayo. So ni kawaida.
Huwaga nalia sometimes.
Sijawahi ona hivyo, labda akiwa nyumbani kwake huko. Yeah.
Na kwa upande wa mnapataga nafasi pia kufanya vikao vile as a team. Hamjawahi kujadili vitu.
Tunakutana ila tunajadili sana masuala ya kazi. Ukienda kudiscuss eti mtu fulani kakutukana Insta, ni vitu ambavyo vinatokea yani. Mambo ambayo yapo, huwezi kuyakimbia. Tutadiscuss kila siku basi hadi tunakufa. Hey.
Wewe ushazoea kutukanwa siku hizi.
Ikitokea kutukana unaona kawaida tu. Japokuwa si kwamba eti tunatukana always, hapana. So kila mshabiki anakomentia vibaya. Wengine wanakomenti vizuri, wanapongeza kazi zake. So ukitokea kutukanwa mimi naonaga fresh tu, unyama mtupu.
Kitu gani kinakukera sana kwenye mitandao ya kijamii?
Hakuna kinachonikera. Kukeleka ni vile wewe unavyopokea ndio unakeleka. Mimi kinachokuja najua jinsi ya kukipokea, hiki nakipokea kwa njia hiki na kika hivi. So nimejifunza hivyo.
Mbosso, kitu gani sasa hivi ukiachana na album, kwa sababu tumesema album tunasubiria mpaka uchaguzi uishe, si ndio? Sasa kabla ya album hapa katikati tutegemee kitu chochote kile kutoka kwa Mbosso?
Of course. Na wiki ya pili sasa hivi na siku kama wiki moja almost nafanya mazoezi ya kuendesha pikipiki. Kwa sababu next project yangu nitakuwa naendesha bodaboda.
Ulikuwa hujui kuendesha pikipiki?
Sijui mimi kuendesha pikipiki kabisa. Kuna rafiki yangu hapa mtaani anaitwa Michael, ni bodaboda, anamchukua dogo fulani anampeleka shule anamrudisha. Kwa hiyo yeye ndo ameanza kunifundisha pikipiki. Kila ikifika usiku ananifundisha hapo uwanjani hapo. Kwa hiyo nataka nijue pikipiki kwa sababu video yangu inayofuatia nitakuwa naendesha pikipiki. Itakuwa moja ya video yangu nzuri sana.
Mapenzi tena.
Sijui wewe unataka tuendeshe pikipiki kwenye msiba? Hamna, sina kuuliza. Mapenzi na kazi yangu yananifanya nikajifunze kuendesha bodaboda. Mapenzi na kazi yangu yamenifanya nipake piko. Mapenzi ya kazi yangu yananifanya kwenye video nilie. Mapenzi ya video ya kazi zangu yananifanya kwenye video zangu niwe hata mwizi. Just the love inakuwa kwenye categories tofauti tofauti.
Nilikuwa nimetamani tu kujua Mbosso kwenye story zako zote hujagusia hata sehemu moja, like at least hata uwe msanii wa kwanza basi WCB kuoa. Wa kwanza, kwa sababu wasanii hamna msanii ameoa.
Kuoa bado nakurudisha tena kwenye mapenzi. Kuoa ni maridhiano ya nafsi hizi mbili ambazo zina utayari. Kuoa ni maridhiano ya nafsi mbili ambazo zina utayari. Kuoa ni maridhiano ya nafsi mbili ambazo zina utayari. So ili nioe lazima nafsi yangu iwe na utayari na mwenzangu awe tayari. Isiwe mimi nipo tayari mwenzangu hajakuwa tayari, au mwenzangu kawa tayari mimi sipo tayari. Hiyo mnaenda kutafuta vita, mabomu ya machozi yanaenda kutokea ndani.
Niliwahi kufanya interview na wewe tukiwa kwenye Wasafi Festival nakumbuka. Nikakwambia Mbosso unaonekana ni mtu ambaye unapenda sana kushika mikono wenzako ambao ulianza nao akiwemo Enoch. Ukaniambia Enoch management inamzingua na nini na nini. So far mpaka sasa hivi labda kuna namna yote ambayo umeweza kusema hii tunaweza tukasaidiana na Enoch kwenye kuweza kufika pale.
Nafikiri moja ya kitu kikubwa ambacho atakipenda watu kwenye albamu yangu ni wimbo wangu na Enoch Bella. Wataupenda sana. Nakupa, chukua ficha pembeni. Mtaupenda sana. Moja ya wimbo wangu ambao naupenda mno ni wimbo wangu mimi kwenye albamu Mbosso featuring Enoch Bella. Nafikiri ni zawadi kubwa kuliko nikisema nampa hela. Kuliko nikisema nitamfanya, nikifanya naye wimbo, nikifanya naye project mara kwa mara, sitampush naye kwenye nafasi yake ya kuweza kutengeneza riziki yake. Sijui unanielewa. Mama yangu alishawahi kunisimulia hadithi ya jamaa mmoja ambaye alikuwa anapenda kumfundisha, anapenda kumpelekea mtu samaki nyumbani. Ikatokea siku yule jamaa alikuwa anampelekea mtu samaki akaumwa. Kwa jamaa alikuwa anapeleka samaki anaumwa, kwa yule anayepelekwa samaki naye inabidi awe analala njaa. So maisha mazuri ni kumfundisha mtu kuvua samaki, sio kumpelekea samaki. Sijui unanielewa. Chukua hii pia itakusaidia kwa watoto wako na wewe Isri.
Mbosso, nitakuwa mnafiki sana kama nisipokuuliza hili swali, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi waga najiuliza. Nikiangalia status zako mara nyingi ni mtu ambaye unaliaga liaga sana kuhusu yule dada, Mungu aendelee kumpumzisha mahala pema peponi. Lakini mtu ambaye unamuongeleaga kwa uchungu, unaweka video zake unalia, unaumia. Ni kwa nini? Ukiacha tu mbali kwamba okay ni mzazi mwenzako, lakini kwa nini inaonekana kama kuna kitu tofauti haujakubaliana nacho?
That's the love ambayo tulikuwa tunazungumzia. Ni mapenzi ambayo yanaendelea kuishi. Nashindwa kunyanyua mguu wangu kusogeza hatua nyingine mbele. I'm trying yani kwa kadri ya uwezo wangu, lakini nikitaka kunyanyua siendi kwenye ile hatua ambayo nataka nifikie. Na nyanyua lakini naishi hapa. Upendo ulikuwepo pale, kulikuwa na upendo mkubwa sana. Upendo mkubwa ni upendo wa dhati ambao haukuwahi kuwa fake baina yangu mimi na yeye. Hatukuwahi hata kupenda eti kufollowiana, sijui kupostiana, sijui kufanya. Yani kulikuwa na vitu vingi sana baina yetu. Ila kulikuwa na upendo wa dhati. Na wish ufahamu tulikuwa tunazungumza nini tukiwa tukikaa pamoja.
Yeah, sure.
Yes, it was very beautiful love story ambayo tayari imeshaisha. So naishi kwenye system, nikimiss nakaa mwenyewe, namkumbuka mwenyewe. Huwa natafuta mtu ambaye naweza nika speak out at least ule uchungu huo unatoka. Nikikaa mwenyewe hivi naumia sana. Naumia mno history, yani na wish ufahamu. So nikiwa najisikia kumkumbuka, natamani nipate watu niwe nazungumza, napiga nice. Yani nipate mtu ambaye nikaa namsimulia Martha alikuwa ni mwanamke wa aina gani. Nikiwa namzungumzia na huyo mtu Basi nasikia raha kwenye moyo wangu. Yaani nasikia amani kubwa sana yani ya moyo. Hususan marafiki zangu nikikaa nao, yes, tunakuwa tunazungumza hivyo. Tunakumbuka sana mema yake. Alikuwa anapendwa sana na rafiki zangu.
Na hatma ya mtoto mpaka sasa hivi imefikia wapi?
Kama kwangu atanitafuta yeye. So mimi nimejaribu kumtafuta nimeshindwa.
Familia yake bado imekuwekea ugumu.
Ndio maana nimesema nimejaribu mimi kumtafuta nimeshindwa, kwa sababu vielelezo vya upande wao wanasema mtoto sio wangu. Vielelezo vya upande wangu vinasema mtoto ni wangu. Kwa hiyo kama ni wa kwangu atakuja.
Na mama yake kabla hajafariki, maana yake alikuwa amekupa ile assurance kama mtoto ni wa kwako.
Jamani, sina kutana na mtoto wangu, natembea naye, namnunulia baiskeli, yani namjua. Hivyo naelewa nikikwambia hivyo hizi. Yaani mimi sikwambii kitu cha mazingaombwe. Mimi sio mpumbavu, mimi sio chizi. Nakwambia kitu ambacho nakifahamu, nishakutana na mtoto wangu, nishakaa naye, nishacheza naye, nishatembea naye. Gari yangu ile alobadilisha hali, ingekuwa inazungumza, ingekuwa inasema. Marafiki zangu mbona wanamfahamu?
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile hakuna namna ambayo labda kwenye familia yake kuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akakuelewa, labda sometimes kampigia hata simu.
Hao ambao walikuwa wanatakiwa wanielewe na ndio walikuwa wananifahamu na ndio walikuwa tunawasiliana na wanafahamu kila kitu. Ndio walikuwa front kunikataa. Nafanyeje? Tungeachana na hiyo tu.
Ni kweli.
Mimi
Pole, lakini mimi nakushauri wakati unamkumbuka, wakati mwingine pia unafanya na ibada, kwa sababu ukimkumbuka mtu aliyekufa kitu cha kumsaidia zaidi ni ibada.
Mimi namuombea sana. Unajua uzuri wa hapa ninapokaa sasa hivi kuna vyumba vingi sana. Kuna chumba mwanzoni nilikuwa nimeweka picha zake kwenye sitting room yangu. Kwa hiyo nikiingia namuona. Sasa hivi nimemweka sehemu ambayo najua nikienda namuangalia afu nalia mwenyewe huko. Nikitoka sasa ndo nakaa na rafiki zangu naanza kusimulia baadhi ya zile moments nzuri nzuri ambazo tulikuwa nazo.
Na hujawahi kupata labda mwanamke ambaye at least anaweza kafikia hata robo tatu tu ya vile Martha alikuwa.
Martha alikuwa mwanamke wa tofauti sana, bado inaniwia vigumu sana kuamini kama kuna mwingine anaweza akatokea akafanana naye. Alikuwa tofauti sana. Yaani kwa hapendi hata kufuatilia mambo yangu ya muziki yangu, alikuwa ni shabiki yangu, ananisupport. Lakini nakumbuka aliwahi kuhudhuria tukio langu moja tu. Alikuja kwa Samaki Samaki ya Mlimani City, nilikuwa na special appearance. Kwa nimetoka Muscat nikaja pale. Na kuniambia kama anakuja, nikamwona amekaa kwenye kiti. Kwa nikaa nataka ni muone pale, nimsogelee, nikae naye karibu. Akanitumia message, kaa kilomita zote unazozijua, kaa mbali kabisa na mimi. So alikuwa yuko tofauti sana, ila
Hakumpenda Mbosso, alimpenda Mbwana.
kunipenda, yeah, kunipenda hivi kwa sababu tunaimba, yani alikuwa ananipenda. Alikuwa anajishughulisha, mtu wa biashara, alikuwa na talent yake mwenyewe, alikuwa ni comedy, alikuwa anafanya anacheka tu wale. Alikuwa na biashara zake, alikuwa anajiongeza, mara anatengeneza miogo na nyama, mara anauza chakula. Mimi hadi nilikuwa nanunua chakula kwake. Yaani tulikuwa kwenye mahusiano, lakini nilikuwa naiheshimu ile biashara yake. Nikizurura labda nataka nijisikie kula, napitia kwake. Alikuwa na ofisi yake Sinza, alikuwa anaitwa Boss Martha Food. Nalipia, nakula, naondoka. Nikirudi usiku narudi kama mpenzi sasa, kama mahusiano, kama mume sasa, tu ambao ni wazazi wapo kwenye mahusiano. So it's happen kwenye maisha. Kila siku nasemaga ni kwenye interviews tofauti tofauti. Changamoto ambayo nimeipitia mimi kipindi hichi, hata marehemu angekuwa yeye hai afu mimi ndo nimekufa, na yeye pengine angeipitia.
Kwa maana ya wazazi wako wasinge.
Mimi wazazi wangu wanafahamu, labda yani mfano naye angepitia, angeprove vipi kwenye jamii? Yani mfano pengine wazazi wangu wangekubali mtoto. Mimi wazazi wangu wanafahamu, nishawaambia muda mrefu mimi siwezi kukaa na uchafu, mimi bahari wewe. Siwezi kukaa na kitu rohoni yani. Mimi na zungumza, nasema. Ukizungumza unakuwa huru kwenye maisha. Ukificha kitu kitakutesa siku za usoni. Kiweke wazi ili ukae free. Ndio hicho kinachonitesa mimi. Mimi na yeye tulikuwa tumekuwa tumejificha. Kwa sasa hivi ndio kinanitesa. At least ningejizima data kipindi kile ningeamwaga tu. So inatokea kwenye maisha ya mapenzi, bibi history.
Kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza pia hapo Kwa watu ambao vijana ambao wana watoto saizi wanaficha na nini.
Of course yes. Of course. Yani of course yes. Moja ya kitu ambacho msije mkasubutu kuyaficha mahusiano. So mahusiano ambayo una uhakika nayo. So eti mtu umekutana naye jana tu leo mnaanza kueti na hapana, usijitie kwenye stress. Ukiona mtu ambaye una uhakika naye, kweni wazi, kweni free, furahieni maisha. Maisha ni mafupi mno. Mno. Mtakuja kulia kilio ambacho haujui umuite baba au umuite mama.
Very emotional. Yani nakusikiliza ukiwa unamuelezea Martha, yani I can see hiyo hayo maumivu naweza kuyaona. Pole. MBOSSO, tukimalizia malizia, kuna issue ya tatizo lako ambalo linakusumbua sasa hivi ambalo wewe ndio umeamua kulisema sasa hivi. Kipindi chote hiko tulikuwa hatujui. Kwanza ili tatizo chimbuko lake hasa ni nini?
Tatizo lipi?
Hilo la kutetemeka mikono.
Mimi nilizaliwa hivi, nimezaliwa na hali hii, nimekuwa nayo. Nishauliza sana wazazi wangu, kaniambia umezaliwa hivyo hadi shangazi zako hapo hivyo. So nikaishi kwenye system ya kuamini kwamba ni ugonjwa wa kuzaliwa nao. Na mimi nimeipokea hivyo.
Na kipindi hiko cha ukiwa bado mdogo wazazi hawakuwahi labda kwenda hospitali wakaambiwa kuna
Walishajaribu kwa njia tofauti tofauti. Wakaambiwa ugonjwa wake sio wa kutibika ni. Yaani ni ugonjwa wa kuzaliwa nao.
na hawajakusema ni ugonjwa gani.
So yeah, ni ugonjwa tu wa kutetemeka. Ndio. Ni ugonjwa wa kutetemeka. Mimi nikiulizwa nasemaga hivyo tu.
Ukiwa stejini unashika mic inakuwaje?
Inatokea sometime nikishika mic, nikihold kitu muda mrefu kinakaa. Ila kinakuwa kinanitesa. Nakumbuka nishangushaga gitaa, nilikuwa kwenye show ya Mamisi Mbeya. Akanikoteaga kipindi kwa meneja yangu alikuwa Sandra, aliona hiyo kitu ndo akaniuliza kwani una matatizo ya mikono? Nikamwambia inakata sometime yani. Unaweza kawa unasimama mbele za watu unataka uzungumze, unapoteza ile confidence ya kuzungumza. Unakuwa yeah.
Okay. Na haujai kujaribu pia hizi tiba za asili kwa sababu ni tiba ambazo sometimes zinatusaidia.
Nimejaribu, kuna kipindi ambapo nichukue sio karafuu na mafuta ya nazi nikanapaka nijichue. Sasa naona tena sije baada tena kupona nikaenda kuwatafuta maradhi mengine. Ndio hicho ambacho pia kinachokifanya kinanifanya nihofie.
Kwa umeshafika hatua ile kusema hautaki tena tiba, au kama kuna mtu saizi anakutazama anaweza kukusaidia.
Kama kuna mtu anaamini yeye tiba yake ina uhakika, nipo tayari kumsikiliza. Ila kama na yeye bado analeta mazingaombwe, bora nitulie zangu hivi hivi. Wasiwasi wangu siende nikatafuta maradhi mengine yani. Sio, unaelewa? Yaani nisiende kutafuta kilema.
Kwa ili ufanye show vizuri MBOSSO, inatakiwa ile mic iwe kwenye stand yake yani.
Nikishakamata hivi hapa haitoki. Ila ukinipa nikaa hivi muda nimekaa hapa naongelesha, naona hivi. Nakuwa haiwezi kukaa sawa.
Okay. Haya, mtazamaji wa Global TV ambaye unaangalia exclusive hapa ya MBOSSO. Kama kuna mtu ambaye anaona kabisa aliwahi kupata tatizo kama hili, kwa sababu
Akapona. Yaani kwa sababu kuna watu wengine wananiambia mimi nilijaribu nikapona, sijui kula mlonge. Sana mle mlonge jamani. Sawa, unaweza kula mlonge na kula kwa muda gani? Mnaniandikia tu. So kama kuna ndugu yako alishai kupona, niambie yeye alifanyeje na mimi nikafanye.
kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anajua aliwahi kupata hilo tatizo kwa namna moja au nyingine akapona, amfuate Instagram MBOSSO. MBOSSO, au hata kama umeshindwa kumtafuta MBOSSO unaweza kunifuata hata mimi kwenye account yangu ya Instagram official_isri.
Akufikishie nini?
Mimi nitamfikishia MBOSSO salamu, na kama tunaweza kusaidiana kwenye kulimaliza hili. Linaweza lisiwe labda tatizo kubwa sana kwa sababu tunakuona unatembea, unakula, lakini wewe mwenyewe ndio unajua jinsi gani linakukata.
Mimi unajua ni hata watu wasingejua kama nisingesema.
Yeah.
Niliulizwaga ndo watu waliposanukia. So yeah.
Kitu cha mwisho cha kushare na mashabiki wa MBOSSO Khan, sema nini kuwaambia kule Mombasa, wapi wapi?
Kwanza nawashukuru kwa upendo wao, wamekuwa kipaumbele sana kusupport muziki wangu kutoka sehemu tofauti tofauti. Mimi bado na safari ndefu sana kwenye hii safari ya muziki. Waendelee kunisupport. Najitahidi sana na wishi wafahamu. Nahangaika usiku na mchana kuhakikisha naandika wimbo mzuri ambao watakuwa wanaupokea, kazi nzuri ambazo watakuwa wanazipokea kwa upendo. So sitaki kuja kuwa disappoint hata siku moja. Hiyo ndo ahadi yangu kubwa. So nitaendelea kufanya kazi kwa bidii na kuandika nyimbo nzuri kila siku ya uhai wa maisha yangu. Asanteni sana, endeleeni kunisupport. Mimi naitwa MBOSSO Khan.
Lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel ya Global TV Online, uungane na watu milioni 3 kasoro kupata info, mastori yote ya burudani na kila kitu ambacho kinatokea ndani na nje ya nchi. Nyuma ya kamera anaitwa Jimmy 255, ndo mtu ambaye amesababisha picha hii kali kabisa kutoka hapa kwenye mjengo wa MBOSSO Mbweni, nje ya mji kidogo huko. Mimi naitwa Isri Mohamed.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.